Mwambie mwenzako usishindwe na wakereketwa na mashabiki wa mpira. Jana nilikuwepo mahali nilipotoka hapo kwenye Injili, nikakutana mahali ambapo nimepumzika mzee, watu wamebanana, wanafuatilia timu yao, wana upenzi na timu yao. Alafu bahati nzuri ikafunga goli moja, wakiwa wanashangilia, likaingia la pili. Ndipo nikajua kuna Watanzania hawana uzalendo, wakaanza kushabikia weupe. Halo, nikajua jamaa, unaweza kukaa na mtu kadhani ni wa mwenzako, kumbe sio mwenzako. Kuna mtu anafurahia kipigo cha mwenzake akiwa amepigwa goli mbili, na yeye akasahau juzi alipata kipigo, anasema bora bora wewe ukimwaga mboga mimi namwaga nini? Ugali. Wanasema ubaya ubwela, lakini nataka nikwambie kwa Yesu inalipa, kwa Yesu inalipa, na chenji inabaki. Tunamhubiri aliyeziumba mbingu na nchi, tunamhubiri aliye na hatima ya maisha yako, tunamhubiri aliyekaa kwenye kiti cha rehema, cha rehema. Kuna majira atakiacha kiti cha rehema, atakalia kiti cha hukumu, cha hukumu. Wanadamu wote, wanadamu wote, wasomi kwa wasiosoma, matajiri kwa maskini, halo, wenye dini na wasio na dini, watasimama hukumuni.